Mkuu wa wilaya Bariadi Lupakiso Kapanga anafika katika kijiji cha Gibeshi na kutembelea baadhi ya mashamba shule ya sekondari Gibeshi na kujionea viwavi jeshi walivyoshambulia mahindi na kisha kueleza hatua za kunusuru mazao ya wananchi.
Kuhakikisha kwamba kama agizo, manake agizo hili amelitoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliposikia kwamba tuna wadudu hawa viwavi jeshi, ametuagiza sisi watumishi wake kwamba nendeni mkawatumikie wananchi na kusiwepo na mwananchi yeyote ambaye atapoteza nguvu yake kwa ajili ya kilimo. Na sisi tumetoka kwa hatua ya kwanza, kama nilivyosema, alituagiza tuzungumze na wafanyabiashara, tukaja nao hapa walete huduma, lakini pia kupitia kwa waheshimiwa diwani nao watahimiza ili watu waweze kununua. Lakini wakati huo huo dawa inayokuja ile ya pamba ambayo itatolewa bure nayo itakuja kusaidia. Lakini sasa mdudu huyu ukimwacha kwa muda wa siku moja kwenye eneo la eka moja, manake shamba huna. Kwa maana tumekuja sasa, wakati tunasubiri hizi dawa ambazo ziko njiani kuzipokea, basi wananchi wanunue hizi dawa kwa ajili ya kupiga kwenye mashamba yao.
Kaimu afisa kilimo wilaya Bariadi Rajabu Kitundu anakiri kuwepo kwa viwavi jeshi.
Wiki hii hapa tarehe 26 pia tulikuja tukatembelea hapa tukaona athari, japokuwa athari mwanzoni zilikuwa ziko nje ya mashamba ya wakulima wetu, lakini kwa sasa hivi athari imezidi kuongezeka na mashamba kama hivi tunavyoona mashamba yameanza kuharibiwa. Kwa hiyo hatua tulizozichukua sisi pamoja na Mheshimiwa DC, tumeamua kuja na madawa ambayo madawa yatauzwa pale kijijini.
Mkuu wa wilaya anazungumza na wananchi wa Gibeshi na kuwasisitiza kununua viuatilifu.
Mheshimiwa Rais amesema tafuteni, elezeni na tafuteni dawa ambazo ni za bei nafuu kabisa kwa wananchi. Hapa tumekuja mpaka na dawa ambazo ni shilingi 2000 tu.
Wananchi wanaeleza namna mahindi yao yalivyoshambuliwa na kuwa na ombi kwa serikali.
Mimi hapa nina shamba la hekari 15, lakini wadudu wameshaanza kuingia.
Niliyoathiriwa kwenye eka 5 hivi sasa hivi.
Tunamwomba Rais Samia atuongezee madawa. Tunachotaka, tunachomwomba Rais, kwa sababu hakuna kingine ambacho tunachomwomba. Tunamwomba kwenye madawa kwa sababu chakula chetu kinashambuliwa.
Sisi kama wasambazaji wa viuatilifu na wauzaji wa viuatilifu tumejipanga kuwasogezea karibu wateja wetu wapate huduma za kijamii ili mazao yao yasiendelee kushambuliwa.
Karibu PVTV Online. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare PBTV Online. PBTV ni yetu sote.